Tarimba Abbas, rais wa zamani wa klabu ya Yanga, lakini na mdhamini kupitia SportPesa, upo Algiers, ungeapatana na timu ya Yanga kwenye fainali ya leo usiku. Yaarifiwa kwamba jana kulikuwa na vurugu kubwa usiku. Watanzania wa Manara TV wanataka kusikiliza nini kiliendelea usiku na nini kilitokea.
Unajua, ilikuwa kama majira ya saa 9 hivi ya usiku, nikaona cheche, maanake mimi kwenye dirisha nilikuwa nimewacha mapazia wazi. Sasa mawazo yangu, kwa sababu ilikuwa ni sauti kubwa, nikajua labda kuna shoti ya umeme, maanake cheche zinapita pale kwenye dirisha.
Okay.
Lakini kadiri ndio ulivyokuwa unakwenda, nikapata hisia, hebu niangalie kulikoni, kuna nini? Kwa hiyo kufungua hivi dirisha nakuta mafataki, na ukumbuke saa 9 ni usiku mwingi sana. Hapo nyumbani ni saa sawa na saa 11, manake ndio kipindi usingizi mnapamba moto. Sasa ule mafataki yalikuwa mengi, alafu walikuwa wanaimba, yani ilikuwa ni fujo na hofu nyingi sana. Wallahi naweza nikathubutu kusema ile imetuletea taharuki kubwa sana katika kempu, na tumezungumza na rais kwamba lile jambo ni jambo ambalo linafaa kuripotiwa CAF, kwa sababu tungeifanya sie Young Africans, labda tungekuwa Dar es Salaam, pengine saizi tungekuwa na faini kubwa sana. Hivyo ilileta taharuki na wengine hatukulala. Mimi sikulala tena baada ya pale, nilikuwa nimejawa na hofu. Sasa sijui wachezaji nao, manake tuko katika hoteli moja hiyo hiyo, wachezaji walio
Kwa uzoefu wako umeshasafiri na timu za mpira za Tanzania ikiwemo timu ya taifa Young Africans kwa miaka mingi. Ushawahi kuliona tukio linalofanana hili labda before katika uongozi wako na
hamna hata matukio ya karibuni mpira wa ushindani tuliuona Lubumbashi, lakini hawakusogea hata kwenye kempi yetu. Fujo nyingine ambazo zingeweza kutokea kwa South Africans lakini hazikutokea, na tulikuwa na kucheza mpira vizuri tu. Hapa dalili sio njema. Dalili sio njema, na tunaambiwa kwamba hawa ni watu wa fujo. Kama walidiriki pale Dar es Salaam kuwasha
Fataki.
zile flares na fataki zao, iweje hapa nyumbani watu wachie? Lazima hapa nafikiri tujitayarishe kucheza katika hostile environment.
Unadhani wachezaji wetu watalipokeaje hilo jambo la vurugu za usiku wa manane jana hapo Algeria?
Ni jambo lilotia hofu. Mimi kwambie sisi sio wachezaji, lakini lazima limetutia hofu. Je, wale ambao ndio wanakwenda kupigania kupata ushindi, wale wamepata hofu. Lakini uzuri mmoja ni kwamba wachezaji wetu ni wachezaji ambao wako katika level ya professionalism. Wanajua kazi yao ni nini. Jana walizungumza na mawaziri. Unajua ni kipindi ambacho haijawahi kutokea. Serikali mbili za Jamhuri ya Muungano zimeleta mwakilishi ambaye ni waziri Pindi Chana, lakini upande wa Zanzibar umemleta waziri wa michezo kule, Tabia Mwita. Maana yake ni kwamba kwa upande wa serikali waliweza kuzungumza na wachezaji hawa kuwatia moyo na kuwataka wasiogope. Na jana hiyo ndio neno ambalo lilikuwa likitumika, wasiogope. Sasa dalili kwamba tunatakiwa tusiogope tutaziona kwa sababu leo kuamkia leo, maana yake zile fataki zimetuletea taharuki na hofu. Na kwa lugha nyingine ni kwamba kwa ile lugha ya serikali kwamba tusiogope, basi ianze kwa tukio hili.
Unavyodhani baada ya kikao cha jana cha mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na waziri wa Muungano na nyinyi mliokuwepo kwenye kikao, kuna ongezeko lolote la spirit ndani ya team, ndani ya camp baada ya kuona body language za wachezaji na majawabu yao?
Inaonekana kabisa spirit iko juu sana, spirit iko juu kwa sababu wachezaji wanatambua kwamba hapa sasa ndio apex, ndio kikomo cha mpira mkubwa wa Afrika. Ukiondoa kombe la Champions, linalofuata ni hili. Hivyo hii ni stage ya juu kabisa katika Afrika, na si stage ya kufanyiwa dharau ama kebehi kama nyumbani baadhi ya timu wanavyotufanyia au Na hili haliwezi likawa na ufanano wa aina yote na kombe la Abiola. Ni kitu kingine kabisa katika mpira wa Afrika. Hivyo wachezaji wetu wanaona kabisa kwamba huu ndio wakati wa kujionyesha wao mmoja mmoja, ndio wa kuionyesha Afrika na dunia kwamba Young Africans ina wachezaji wa aina gani, kwa sababu imani yangu hapa pamejaa scouters, scouting teams kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika kuja kuangalia wachezaji gani wazuri. Hivyo wao wanajua kabisa kwamba hiki ni kipindi cha kujionyesha uwezo wao.
Abbas Tarimba, Tarimba Abbas, ndugu yangu, shukran sana na tunaendelea kuwaombea kila la kheri inshallah. Kama kuna jambo lolote usisite kutujuza ndugu zako tuliopo Tanzania hivi sasa, roho zikiwa juu na tumezishikilia mkononi. Kila la kheri brother,
Amina, asante, asante sana.
asante.